Karibu, tunakutana ni Jumatatu nyingine ya tarehe 4 Februari 2019. Mimi jina langu ni Kasim Fulgence. Tunakutana tena kwenye Amka na Jamvi, na sasa ni wasaa wa sisi kujuzana katika udondozi wa magazeti. Magazeti nilionayo katika siku ya leo ni pamoja na gazeti Jamvi la Habari, gazeti Habari Leo, gazeti Nipashe, Majira, Mtanzania, Mwananchi, lakini gazeti la Daily News ambalo lenyewe huchapishwa kwa lugha ya Kiingereza. Moja kwa moja nianze kwa kuangalia habari kubwa iliyojitokeza katika ukurasa wa mbele gazeti lako la Jamvi la Habari, ikiwa limeandika mropokaji Tundu Lissu aumbuliwa. Ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wa mbele na muonekano wake ni huu. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma likiwa limeandika Simba Sports Club yaomba radhi. Hatari kweli kweli. Tukianza kuangalia ukurasa huu wa mbele, mropokaji Tundu Lissu aunguliwa, mpango wake wa kuichafua Tanzania ikishirikiana na mabeberu wa kwama. Kasi ya JPM katika kuleta maendeleo ya wagumzo dunia nzima, ndivyo linavyoandika gazeti hili Jamvi la Habari. Lakini kasi ya JPM na waandishi nguli BBC DW waandishi nguli BBC DW wambana Lissu kwa kupotosha huku wakiridhishwa na utendaji wa JPM. Balozi Dr. Posi apangua hoja zote za Lissu alizotoa DW. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa pili, na katika ukurasa wa tatu utakutana na habari inayosema DC Newala amkamata Kangomba agusia malipo ya korosho, ndivyo linavyoandika. Habari nyingine katika ukurasa wa tano ni hii inayosema Kanali Mtamwe, serikali imechukua tahadhari zote kukabili majanga. Na Dr. Shein aridhishwa na ushirikiano wa Misri kwa Zanzibar. Utaipata habari hii katika ukurasa wa 4, na katika ukurasa wa tatu utakutana na habari inayosema upotevu wa bilioni 9 waibua makubwa Mara, mwenyekiti wa CCM acharuka, ndivyo linavyoandika katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tukiangalia katika ukurasa wa nyuma wa habari za michezo na burudani, mtazamaji, gazeti Jamvi la Habari kupitia Jamvi Sports likiwa limeandika Simba Sports Club yaomba radhi, ndivyo linavyoandika, na habari nyingine ikisema wanaoichukulia poa da Yanga African kuwapa faida. Kumradhi, kuna wapa faida. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 20. Gambo awapa TFF ekari 15, ndivyo linavyoandika. Utaipata habari hii katika ukurasa wa 18. Lakini Aussems alia ugumu wa ratiba, habari hii utaisoma katika ukurasa wa 21. Na huko anga za majuu katika michezo na burudani tunaambiwa Messi Ronaldo vita bado ngumu barani Ulaya. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 22. Na katika upande wa burudani gazeti hili limekuandikia Baba Nandi, tuliposikia matatizo ya mtoto wetu tulistaajabika. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 23. Tuachane na gazeti Jamvi la Habari na sasa nakamata gazeti la Habari Leo lenyewe likiwa limeandika 27 wanaswa mauaji ya watoto Njombe. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa pili gazeti hili Habari Leo. Na habari nyingine tunaiona ni hii inayojitokeza katika ukurasa wa 7 ikiandika balozi wa Tanzania Ujerumani wasononeshwa na Lissu, ndivyo linavyoandika. Na Bashiru tunaendesha safisha safisha ya kimya kimya CCM, ndivyo linavyotanabaisha. Lakini Ndalichako atumbua viongozi 6 chuo cha ualimu Patandi. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Leonard Akwilapo kuwasimamisha kazi watumishi 6 wa chuo cha ualimu Patandi. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 4 gazeti Jamvi la Habari. Na sasa nageuka katika upande wa michezo wa gazeti hili likiwa limeandika Yanga yaponea chupu chupu, ndivyo linavyoandika. Julio aanika kinacho itafuna Simba kimataifa. Tukiachana na gazeti la Habari Leo na kamata gazeti Nipashe lenyewe likiwa limeandika habari kubwa inayosema jaji atoa angalizo sakata la kikokotoo. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 21 mtazamaji. Kiama waliokopa mabilioni ya TIB, ukurasa wa pili. Mikataba mibovu nishati madini kutikisa bunge leo. Unaipata habari hii katika ukurasa wa pili. Lakini kingine tunakiona hapa ni kwamba Askofu sasa awafunda wanasiasa kuhusu JPM, ndivyo linavyoandika. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 4, na nigeukie katika ukurasa wa habari za michezo na burudani. FIFA yaleta neema Simba Yanga Sports Club, Rais TFF atangaza zitakavyonufaika, na habari nyingine ikisema Kaseke ainusuru Yanga kufia Tanga, ndivyo linavyoandika. Tunaachana gazeti hili na kamata gazeti Majira lenyewe katika ukurasa wa mbele, habari kubwa iliyojitokeza ni hii inayosema mahakimu mawakili kuanikwa hadharani, RC wa Shinyanga afichua wananchi wanavyokimbia mahakama kwa kuogopa kutotendewa haki, wengi wapeleka kesi kwake, kwa DC aanika uozo zaidi. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. KCMC kutoa huduma upimaji wa hiari, utaisoma katika ukurasa wa 17. Sheria ya uvuvi kufumuliwa, wadau kutoa maoni nchi nzima, ndivyo linavyoandika gazeti la Majira. Na katika upande wa michezo na burudani likiwa limebeba habari inayosema Coastal Union yaipunguza kasi Yanga, ndio habari kuu iliyojitokeza katika upande wa michezo. Lakini pia Simba kurudi Dar kwa mafungu, ndivyo linavyoandika, utaisoma katika ukurasa wa 23. Na katika upande wa burudani likiwa limeandikwa Uwoya kuwapa ajira vijana, Azam yaiandalia Dozi Alliance, ndio habari zilizojitokeza katika upande wa michezo na burudani gazeti Majira. Na nakamata gazeti Mtanzania lenyewe likiwa limeandika 27 wakamatwa mauaji ya watoto Njombe, ni baada ya msako mkali wa kikosi maalum cha jeshi la polisi. Wananchi bado wajawa hofu, waomba vyombo vya dola viimarishe usalama. CCM JPM ni ajenda ya maendeleo kwa taifa. Janga la wanyemelea ukurasa janga la wanyemelea wanaoacha dawa za ARVs inaonyesha katika ukurasa wa 3, ndipo utakapolisoma gazeti hili la utakapoipata habari hii katika gazeti la Mwananchi. Habari nyingine iliyojitokeza ni hii inayosema jengo la maabara laanguka kabla ya kutumika. Hatari kweli kweli, mtazamaji. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mtanzania. Na nikigeukia kuangazia nini kimejiri katika upande wa michezo na burudani, ni hiki kilichoandikwa Yanga chupu chupu. Tumeiona habari hii katika moja ya magazeti ambayo tumekwisha yaona, lakini nalo hili likiwa limeandika hivyo hivyo, Zahera afunguka 5 kwa nunge za Simba Misri. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 22. Habari nyingine ni hii inayosema Uwoya atoa dili kwa vijana da. Utaisoma habari hiyo katika ukurasa wa 21. Moja kwa moja naachana na gazeti la Mtanzania na ninakamata gazeti Mwananchi lenyewe katika habari kubwa iliyopewa uzito ni hii inayosema siri mpya wapinzani kuhamia CCM yatajwa. Mkuu wa wilaya asema mkakati alihusisha pia wananchi nafasi. Mkuu wa wilaya asema mkakati ulihusisha pia kuachia nafasi wagombee. Wanachama wadai hawakuthaminiwa. Ndivyo linavyoandika gazeti Mwananchi, na habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 4. Seif Lipumba wa Pashana linaandika hivyo katika ukurasa wa 4, utaipata habari hiyo. Na siasa, wingu nene sakata la shilingi trilioni 1.5 wapinzani kuwapeleka wananchi. Utalisoma habari hiyo katika ukurasa wa 4. Lakini pia katika ukurasa wa michezo na burudani, kilichojitokeza kikubwa ni hiki: Mapo wa Simba waibua mjadala, ndivyo linavyoandika. Utaisoma habari hii katika ukurasa, haijatanabaisha wazi mpenzi mtazamaji. Lakini wadau wafunguka kauli tata ya Karia, ndivyo linavyoandika. Kaseke aiokoa Yanga, ndivyo linavyoandika gazeti hili Mwananchi katika ukurasa wa michezo pamoja na burudani. Na mimi naachana nalo na kamata gazeti Daily News ambalo limechapishwa kwa lugha ya Kiingereza likiwa limebeba habari kubwa katika ukurasa wake wa mbele inayosema Posse trashes Lissu's claims, ndivyo linavyoandika gazeti hili. EAC Summit gives green light to monetary union. Lakini pia scientists discover biological solution to emphasize wits, ndivyo linavyoandika katika ukurasa wake wa mbele. Na tuangazie katika ukurasa wa nyuma ambao unaandika gazeti, ambapo tunaona habari za michezo pamoja na burudani likiwa limeandika Yanga survive Coastal scare, lakini pia Aussems predicted pointless mission, Ndio habari inayojitokeza katika ukurasa haijatanabaishwa wazi, lakini pia TFF General Meeting Forms Emergency Committee, Da Swimming Tony draws 200 athletes, ndivyo linavyoandika na ndio habari kubwa zilizojitokeza katika gazeti la Daily News upande wa michezo, mtazamaji. Na kufikia hapo mimi ninahitimisha udondozi wa magazeti kutoka hapa Amka na Jamvi. Jina langu ni Kasidi Fulgence na kushukuru kwa kuweza kushiriki pamoja nami asubuhi ya leo. Nikutakie uendelee kuangalia katika mitandao yetu mbalimbali na kupitia, lakini usiache kusubscribe. Maoni yako pamoja na kile kitu kizuri ambacho ungependa tukuongezee katika uchambuzi wa gazeti tuachie pale, na sisi kupitia uongozi wetu wa Jamvi TV tutalifanyia kazi. Nasema asante na kwaheri.